Na watu wa zamani walikuwa wakiona haya kiasi kikubwa sana tena sana, wakiona haya ndani ya swala. Sayyidina Ali ibn Zain al-Abidin alikuwa yuwatawadha, akaonekana amebadilika rangi yake ya mwili, uso wake. Akaambiwa, mbona uko hivi wewe mjukuu wa Mtume? Akaambia, wajua baina daiman akum wa baina daiman unaji, mwajua mimi nitakwenda mbele ya nani nikasimame na naenda mbele ya nani kuzungumza na yeye? Mimi naenda kuswali, nikiswali mimi nitakuwa nazungumza na Mungu, nikiswali nitakuwa nanong'ona na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo namuonea haya Mwenyezi Mungu. Utakwenda vipi mimi mtu kama mimi nilokuwa mpungufu ndio kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu? Aona haya kwa kuwa yuenda kuswali. Sio sisi hatuoni haya twenda klabu, hatuoni haya twenda mabaa, hatuoni haya twenda mabichi. Mzee wetu akisema mabivu. Na mtu utasikitika kwamba anaenda bichi kutia matonuru, wenda kutoa matonuru kule, au wenda kutia matonuru. Nuru hutiwa kwa kuangalia uchi wa wanawake, au nuru hutiwa kwa kuangalia miswahafu na kusoma Qur'an. Lakini kwa kuwa ukosefu wa haya, basi umekuwa sisi hatujali, twafanya vile tutakavyo, hatuoni kwa hili ni jambo zito. Huyu aenda kuswali na aogopa Mwenyezi Mungu kiasi kama hichi.